Kwa leo tunazungumzia teknolojia za kidijitali na climate. Maana yake kwamba tunataka kutumia TEHAMA kwenye kufanya shughuli za uzalishaji ambazo zitapelekea watu kutumia rasilimali kidogo. Kwa mfano umwagiliaji. Kufahamu kwamba muda huu sasa nikamwagilie ili uweze kutunza maji. Hiyo ni ubunifu. Lakini pia kutumia TEHAMA au kidigitali unaweza ukafanya kupata taarifa za kimifumo na kidunia ukazioanisha na za kwako hapa nchini.
Kwenye kongamano hili la ForumCC, kiuhalisia kitu kikubwa ambacho naamini kina relate kwenye sekta nzima ya kilimo, tumeona leo tunajifunza sana kuhusu mambo ya digitalization. Sasa hivi kwenye sekta ya kilimo una uwezo wa kutumia simu yako ukamwagilia shamba lako kwa kutumia tu simu, lakini kwa kutumia simu unaweza ukaendesha ile drone ukajikuta unapiga dawa ama unamwagilia zile mbolea za majani kwa kutumia tu drone. Kwa hiyo teknolojia moja kwa moja inahusika kuhakikisha mkulima huyu anaweza kupata manufaa ama ananufaika vizuri sana kupitia hiyo mifumo ambayo tunaiona leo kupitia ForumCC.
Kwa majina naitwa Fatma Msafiri Mkota, ni meneja programu wa taasisi ya Tanga Youth Talent Association iliyoko Tanga. Tunajihusisha na masuala ya mabadiliko ya tabia nchi pamoja na vijana, maendeleo ya vijana kwenye masuala ya ukatili wa kijinsia, maendeleo ya tabia, mabadiliko ya tabia nchi pamoja na ujasiriamali. Mimi kama kijana na vijana wenzangu tunataka kujua jinsi gani teknolojia inaweza ikatusaidia kwenye kupambana na mabadiliko ya tabia nchi, lakini jinsi gani tunaweza tukatengeneza hayo mapambano yawe endelevu ili vizazi vinavyofuata pia vinaweza vikacope na kitu ambacho sisi tayari tumekipigania na tumefanya wanaharakati wa kutosha ili hilo swala liweze kwenda mbele na serikali iweze kutusapoti na mashirika tofauti tofauti. Sisi ndo chachu ya vijana wenzetu, sisi ndo chachu ya jamii nzima, na sisi ndo kizazi ambacho tupo kwa wingi sana kwenye nchi yetu. Kwa hiyo sisi ndo wa kuleta mabadiliko, sisi ndo wa kuleta chachu ya mabadiliko kwenye nchi yetu.
Leo tumepata fursa ya kushiriki baada ya kupata mwaliko kutoka shirika au asasi ya kiraia ya ForumCC, ambapo tumekuwa na majadiliano mbalimbali kuhusiana na ubunifu kwa vijana hasa kwenye upande wa mazingira na masuala ya mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo tumeona vijana wengi na fursa mbalimbali na shughuli mbalimbali ambazo wanazifanya kwenye taasisi zao za kiubunifu. Lakini pia kupitia kwa COSTECH amesema wanaweza kutoa mikopo mbalimbali kwa vijana wabunifu baada ya kuwa taasisi zao zimesajiliwa. Kwa kupitia hiyo Ofisi ya Rais TAMISEMI kama ambavyo tunafahamu inatoa mikopo kwa makundi matatu ya vijana, wanawake pamoja na watu wenye ulemavu. Pia tumeambia vijana pindi mikopo itakapokuwa imeanza kutolewa, basi ni fursa nzuri ya vijana kujitokeza na kuomba mikopo hiyo kupitia kwenye halmashauri wanazofanya kazi. Kwa hiyo tuko kwenye halmashauri hii ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo halmashauri ambazo ziko mkoa wa Dar es Salaam pamoja na halmashauri nyingine nchi nzima pia watakuwa na vigezo vya kuomba na kuweza kuwasaidia kuendeleza ubunifu ambao wanaufanya. Ipo kubwa, tumeona kuna issue ambao kama ambavyo wamezijadili wengine, kuna issue za uchakataji taka zile za recycle, badala ya kuchafua mazingira, vile vitu ambavyo vimeshatumika kama mifuko ya plastiki, chupa za plastiki, wanaweza kwa kutumia ubunifu wa kiviwanda zinaweza kuchakatwa na zikatumika upya. Lakini pia tumeona teknolojia nyingine ambazo ziko katika hatua ya juu zaidi ya teknolojia za utumiaji wa nishati kidogo kwenye kupikia, lakini pia na nishati safi ya kupikia ambavyo imekuwa ikisisitizwa na viongozi wote wa serikali, kwa maana ya kutumia gesi, kuachana na matumizi ya kuni. Lakini pia kuna majiko mengine, teknolojia zinazotumika utumiaji wa majiko banifu au teknolojia jadidifu ya kupunguza wingi wa kuni na wingi wa mkaa ambayo inaivisha kwa haraka, lakini pia inaondoa uchafuzi wa mazingira.